Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Nilikwambia mimi lazima nione brother yangu Kasogole. Lakini unaona kazi. Kazi nayo ndivyo vile tumesema kazi chapa, lakini usiwahi angusha mkubwa. Huyo mwanaume mtaenda naye mbali. Mimi najua hivyo. Ni misunderstanding tu dogo dogo zenye hazikosangi. Nilikuwa nimeambiwa wako huko chini. Nilikuwa nimesikia Tycoon ameonekana pale. Si unataka uende? Tukishafanya nini? Tukishamuona mimi nitachukua nini? Nitachukua Tycoon. Mimi nitajua kama nitaenda naye kwangu. Juu nasikia yuko in sober mind, si yuko sawa. Alafu wewe utapatia Devi hiyo video. Umwambie sisi tulipata Kasogole. Ah, tulipata nani? Tulipata anaitwa nani? Tulipata huyo Tycoon. Na mambo yatakuwa sawa, si ndio?
Ai, oya oya, rada mani, wase wa kamera rada mani, Mani jana rada mani, Jana mnakuja mnatuambia ati 5K mani, alafu tena rada mani.
Ah, halo rada. Uko aje? Tuko salama. Jana je? Ati 5K.
Mani, si mlituambia ati tuambia hii contact ati sijui si ya mchawi mani.
Contest ya?
Kulienda aje afu mnatupia so? Kulienda aje mani? Sikulienda ati tunawafananisha.
Ai, ni kama mnatufananisha.
Si ninyi mnakujanga na makamera hapa ati mkakuja mkasema ati story sijui nini mani mani.
Ai. Kasogole.
Ai, rada mani kwenye ukweli mani.
Kasogole, hebu angalia hapa.
Si ni hii place mani, mkakuja mkatuambia ati tuseme si ya mchawi.
Mimi.
Si mlikuja na msi anakaa hivi kipara hivi amenyoa hivi anakaa DCI akatuambia ati DCI hapa hivi.
Nakwambia mimi ni mtu wa gunia.
Tulikuwa kazi tu hapa hivi. Mkakuja mkatuambia ati tuseme hii place ya mchawi.
Wait, nikuulize.
Mganga. Mganga mgani?
Kwenye kweli mlikuja mkasema aje?
Nisai muona hapa.
Nauliza aje? Kuna mtu alikuja hapa akawaambia mseme hapa si kwa wachawi ama unamaanisha aje?
Hivyo hivyo. Alikuja akatuambia 5K tuseme hii place ya mchawi.
Hivyo hivyo tu. Ni hivyo hivyo tu.
Alafu mkakuja pale hivyo mbele mkaturuka.
Eh,
Kulienda aje?
Ai, labda unatufananisha juu ya kamera, labda.
Si alisema Senior David.
Na majuaje sisi ni alisema Senior David.
Alisema Senior David na alikuwa amekaa amesema hadi ako na authority ya DCI.
hiyo suti itatoka.
Chako na authority ya DCI.
Hiyo suti itatoka.
Hivyo hivyo.
Hebu kiasi tuongee kama hebu tuongee by the
Tuelezee basi. Ay, rada Kagiri mani.
Wewe uko
Kagiri rada mani.
mnadai aje wewe yote.
Tupa yote. Hapana, uko live.
Tupa yote chini.
nini shida wakubwa?
Fuck, tupa yote.
Wakuba rada mani. Kagiri rada.
Safi.
Kwaje?
Viti.
Kwa salama?
Kabisa. Weke nike mugoroki ya kawaida.
Jama. Eh? Au banisalimia.
Rada mani.
Hata sisi tuweke kwa mitandao.
Tunaongea na wanaume hawa kiasi kiasi hapa.
Oh, nikani.
Sitawa linki basi.
Sawa, wazi baadaye, baadaye, baadaye.
Kuna information nataka tuongee.
Wazi.
Kasogole, sijui kama unasikia hiyo maneno.
Si ndio?
Unajua nimeanza connect maneno vile kunaenda.
Mi sasa mtu ametupata hapa kwa site.
Ati Hebu tuende pale kwanza.
Mi kwanza
Kasogole, hebu kuja.
Twendeni nionyeshe kwanza penye alitufanyia
Hii mambo
kitu yenye nataka tufanye,
simu.
mnapitanga wapi?
Ai, hapa si ni kuruka tu.
Na si hapa ni kwa Mafingumu ama hapa ni wapi?
Hapa si ndipo penyewe bana.
Kasogole, mimi kuna mambo sielewi hapa. Na nimeanza connect dots sasa vile kunaenda.
unaona pale roundabout.
Mtu akakuja akasema mumseme hapa si kwa Mafingumu.
Walai.
Lakini hapa ni kwa Mafingumu ama?
Si ndio?
Huyo mtu anakaje? Yaani appearance yake kutoka nje ukiambiwa kama saa hii venye nikiambiwa nikuangalia hivi naweza sema wewe ni mshort hivi medium.
Ni mzai mzai. Ni mzai mzai, lakini anasaidianga watu, lakini ni ile sema uko na ngori ya timu, kuna mtu akupendi. Si ndio?
Oh, nakuja kusema useme kitu.
Hiyo
Anakujanga, tunaonanga watu wakiingia one by one.
mzee mwenye hakujali,
Si ndio?
Walikuwa
mzee mwenye
One by
wanaingia hapa.
hakujali,
one, Ikija.
mzee mwenye hakujali.
Unaona ile yenye iko na kared pale? Hiyo sasa. One by one.
Watu wakujanga kufanya nini haswa?
Hiyo ndio hatujai rada juu kuongea ukweli. Magedhani usiku.
Lakini wenye huku
Wanakujanga one by one. Na ni watu hawaelewi juu kuongea ukweli, mwanaume watatu nini mnafanya kwa nyumba?
Aha, after amewaambia mseme hivyo, nyinyi mlikuwa mnufaike na nini?
I imagine alikuja
Juu hauwezi ambiwa tu.
alitupea so
akatuambia ako na content.
Eh.
Ati anataka tuseme tu hii place si ya mchawi, si ndio? Akakuja akatuambia atatupia 5K 5K.
then
Kutoka hapo hivyo sisi tukashoot content.
Ai.
Tukashoot content vizuri sana hapo hivi. Kidogo content ikasini, walimalizia pale hivyo juu.
Walikuwa na nani?
Walikuwa na cameraman wake.
Ai.
Wakakuja wakatuambia ngaje?
Eh.
Ati hapa hivi ati tukisha shoot hii content atatujenga 5K 5K. Bora tu tuseme jina mbili.
rada
Hapa si kwa mchawi. Hivyo tu.
Na gani ingine?
Atatupia 5K 5 5K. Kutoka hapo tukashoot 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 tukashoot.
anafanya na DCI wa Thika.
Na akatuambia ati ni yeye ni DCI. Kwanza alitupata pale kwa site. Kwanza tukashtuka sana. Juu tulikuwa tunapaka rangi, sasa tulikuwa nadhani ni wale wa Kanju.
By the way, jana ukiangalia kuna video fulani nilipatana nayo mahali. Kuna video fulani nilipatana nayo mahali. Mlikuwa mnakaa kama mnapaka rangi hivi, ni kama mikono yenu ilikuwa ya blue blue hivi.
Tulikuwa pale, unaona ile nyumba?
Hata ndio hii rangi hapa, si ndio?
Ile nyumba ndio tulikuwa tunapaka rangi jana ile. Akatuambiaje?
Eh.
Ati nyinyi acheni na kazi.
Eh. Ehe.
Atatupia 5K 5
5K 5K kila mtu.
kila mtu.
Kibarua ilikuwa
Kibarua ilikuwa tu tuseme hapa hakuna mchawi.
na kitu ingine ama ni hiyo tu?
Hiyo akatuambia ngaji ati hapa hivi ati sijui kuna sijui Senior David. Sasa Senior David ati
We, my God father. We?
ni yeye mwenye hiyo content.
Oh, akawambia Senior David ni yeye mwenye content.
Unaona? Ni yeye mwenyewe.
Oh, ni yeye ati amemtuma.
Na ako na ruhusa ya DCI ya kuwa hapa.
Guy, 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 guy.
Unaona? Sikuhenuka.
Aliwasalimia na mkono hivi ama unajua hao watu wanatumia nini nyingine, wakisalimia mtu anaanza kuongea vitu.
Jadi mimi sikuelewa kwa ukweli venye so kwa ukweli so kwa 5K alitupia so.
Si hadi wewe ukinisalimia venye umenisalimia.
Akapotea ama aka
Alipotea.
Wewe ulichukua so
Alitupia so.
Hebu nikuulize kama ni huyu jamaa. Juu mimi Kasogole kuna mtu mwenye nafikiria hapa. Nataka uniambie kama ni huyu jamaa.
Hebu tuoneshe tuone.
Kuna jamaa fulani nafikiria ni yeye. Juu niliona kitu kama hiyo ikiendelea kwa online.
Hebu tuone.
mbutu
Ni huyu.
So guys, nilikuwa naambia hapa
Ai. Aduja kosea si nie huyu.
najua mwenye hapa vizuri sana, na nikasema nikiwa
si ni huyo
Uni alikuja akasema ako na authority ya DCI ati anajua.
Na si anasema najua mwenye hapa.
Kwanza hadi akusema ati anajua.
DCM gani akatutoa kwako?
Hadi sinisi alikuwa anatuuliza rada. Si akatuambia tuchochane ati mwenye hapa tunamjua.
Hmm? DCM gani?
Na nikuulize, huyu jamaa mshaimuona before jana, sasa mshaimuona?
Hiyo authority.
Amia nishaimuona wapi?
Mi hadi nataka kuona hiyo authority hiyo.
Aliwapatia ID kuambia ni DCI.
ID wapi?
Hii we toka hapa, enda hapo.
ID wapi? Si hadi ni si pale hadi alitushtua juu sisi wengine tukapiga rangi tu pale.
We toka hapa, enda hapo.
Akakuja si tukadhani ati ni wale wakanjo, unacheki?
Eh.
Akakuja akisema ni DCI. Unaona kaa kijana unahenuka tu.
We fucking hell.
Ukashtuka, ukashtuka.
Mimi nikashtuka. Sasa yenye ananiambia, sasa inabidi unasikiza tu.
Halafu amesha kwambilia pesa.
Ashaniambilia pesa.
Alafu nakupea so.
Akakuja akatuambia, kwanza alianza mimi ni wa DCI, niko na authority ya kurekodi hapa hivi.
Lakini nafanya DCI ya Thika.
Akatuambiaje ati tufike hapo hivi tu shoot content.
Mi DCI nimefanya nao kazi.
Akatuambiliaje 5K 5K.
Kazi yao wafanyagi hivyo.
Nyi mwache kazi. Sisi tuko hapo hivyo tukashanga rada.
We. We, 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 we.
Wafanyagi hivyo.
Hii Kasogole itabidi uonyeshe Senior Dave ndio
Si tuko naje?
DCI wafanyagi kazi.
ajue venye mambo inaenda. Labda hawezi taka mimi eh?
Kwanza kwa huyo sisi ni ya Dave. Kwa huyo sisi ni ya Dave, mnafaa muinvestigate juu walai. Alikuja akatuonesha hadi hivi.
Picha ya Senior Dave.
Akatuambiaje si tuna shooting content ya Senior Dave.
Kai.
Na akatuoneshanga hivi mapicha mavida mavida.
Oh, sasa akawaambia Senior Dave ni yeye amesema mseme hivyo.
Akatuambia basi hivyo.
Hey, my brother.
Tumesema ukweli.
Akakuja akatuambia ati tunakula 5K 5K.
Mmesema ukweli.
Tuache tu kazi. Sasa tukaonaje?
Ukweli ni gani?
Huyu kwanza kuongea ukweli, mi kitu ya kwanza simjui.
Ukweli ni gani?
Kitu ya pili anakaa DCI. Alafu anasema ako na authority ya DCI.
Ukweli ni gani?
We kuongea ukweli kaa kijana unabishana na serikali. Sasa tukamwambiaje, unachora aje?
Mimi hata mahali
Akatuambiaje, tuende tu hapa next to shoot. Tuambiaje, hii si place ya mafingu.
mafi ngumu.
Bas. Tukakujanga hapa hivi. Akatupe kwanza tulikuwa hapa hivi.
Lakini kuulize, sinasikia yani kuna sifa fulani nasikia huku, si mafi ngumu ni mchawi.
Si ni mchawi kwani?
Lakini ati haonekani siku hizi ni kama aliokoka.
Anza kuwa mchawi.
Kujanga akatuambiaje?
Ai, unajua wanasema nataka kwenda. Sasa tuko pamoja sisi.
Akakuja akatuambiaje? Ati hapa ati kuna sijui mafingumu. Si tunajua nakuaga. Si ndio? Lakini anakujanga usiku.
Na kwa nini watu wanakuanga hivyo manze?
Mimi ndo nashangaanga.
Mimi sijui kama ni vizuri niwaambie who is he.
Unajua kwanza alitumia hiyo authority yake ati anatuambia ni CID, anakuja ati kututisha.
Mimi nitakwambia ya kwamba mlidanganywa. One thing ni ati mlidanganywa, hakuna CID. Namjua hapo, huyo si CID.
Hakuna CID.
Mimi namjua personally. Sitaki kuambia venye mambo inaenda, but kitu nitawaambia, kaeni sana kwa maombi. Kuna powers ambazo zinatumika. They are using some powers to deceive young men. Unaona?
We.
Wanakuja wanapata man, unajua kuna pesa obvious. Wako na pesa.
Akona pesa.
Tumejua kuna mambo inaendelea. Lakini mimi nasemanga hakuna kitu ya Mungu ambayo inaishi nini kwa giza. Unaona?
Si eti.
Hakuna kitu inaishi kwa giza. Sasa huyo ni Mungu ambaye ametuleta mpaka hapa. Mimi sikuwa najua tutapatana. Maybe kuna mtu ambaye alikuwa amekwama pale, ni ukweli. Lakini hakuna kitu ambayo inaishi kwa giza.
Walai.
Kitu ambayo inaishi kwa giza hakuna. Giza tu ndio itabaki kwa giza. Hata giza inakaaga masaa yake, asubuhi ikifika inakuwa nini?
Giza itabaki kuwa giza.
Mchana, si ndio?
Mchana tu hakunanga.
So tunawashukuru sana. Mimi kitu tawaambia, avoid kufanya nini, kushare hard, sababu kuna rumors ambazo zimesikia wakisalimia mtu hivi kuna kuwa na, yani unaweza ongea kitu ambacho
Juu hadi mi sikuelewa. Juu kuongea ukweli. Mi alikuja akatuambia 5K, akatusalimia. Kutoka hapo mi sielewi venye nilitoka na su. Sielewi hadi mi mwenyewe.
yani after amekwambia 5000 wewe mwenyewe alikupea so na ukakuwa tu sawa.
Hadi ndio nilishangaa. Jioni nilifika hapa hivi nashangaa. Niko na su na ametuambilia 5K.
Wazee, mimi kitu
5K. Niko na su nashangaa jioni rada.
Ukashangaa, shangaa.
Tulishangaa rada so kwa 5K jioni sasa venye ashaenda.
hiyo mkono msi
Tuko we, kwani kumeenda aje leo?
we. My brother.
Tuende pale kwa kivuli.
Ai, hapa mimi naogopa kwenda. Ama hakuna shida, lakini si Mungu ako na sisi.
Hakuna shida, si anakujanga usiku.
Eh?
Anakujanga usiku.
We.
Unaona? Anakujanga usiku, unaona?
Mimi najua nimeshtuka sana kusikia, nimeshtuka kusikia stories zingine kama hizo, sababu kama hivyo ndo mambo yako.
Unajua Jodi mimi nilishangaa, alikuja hapa pale tulikuwa site, akatusalimia akatuambia aje ni aje. Mimi nimetoka hadi tuliacha kazi, unashangaa ni aje.
Mkaacha mpaka kazi yenu na mlikuwa mnapaka rangi.
Na hiyo hadi ilikuwa pesa mingi kuliko su.
We.
Tuko hapo hivyo tunashangaa ni aje jioni tuko na su. Su tunaangalia hivi tunashangaa. Tulikuwa tumeambiliwa 5K. Ndio jioni sasa tunaanza kujiuliza kulienda aje?
Sasa unasikia mambo venye iko huku. So my brothers, mimi kitu nitasema asanteni. Mimi kwa saa hii unajua labda yeye aliwaambilia hiyo 5000 akawapea 100. Mimi sijawaambilia kitu, lakini kwa saa hii sina kitu. Mimi najua Mungu atawabariki. Unaona? Kwa ukweli ambao mmeongea, mimi najua Mungu atawabariki.
Walai.
Hakuna Mungu by then anakuanga na ile zawadi kubwa hata kuliko mwanadamu. Mwanadamu hata anaweza kuambia atakupea gari.
Si eti.
Unaona, lakini hiyo gari sitaisha, simetengeneza mikono ya watu. Anaweza kuambia atakupea mpaka pesa.
Si eti.
Pesa ni maua huisha.
Na hiyo isha.
Lakini mimi nitasema kitu yenye umeongea kama ni ya ukweli, Mungu akubariki my brother. Na umefungua watu wengi sana macho.
Walai.
Unaona?
Yaani mimi jana sikuelewa.
Usijali.
Sikuelewa. Juu hadi mimi kwenye ukweli, leo hadi nimeanza kuamini kwenye ukweli. We, kama mtu anaweza kupea so kwa 5K juu ya salamu tu hivi na ukaingia na ukaamini.
100 bob. Mkasimama hapa, unajua niliona hiyo video hata karibu hata mimi niamini nashangaa kwani ni ukweli venye mnaongea, sababu mlikuwa mnatoa mpaka expression mnaonekana.
We. Usikimi hadi nilishangaa mimi mwenyewe. Na after hiyo alikuja akatupata pale kwa site.
Akatuambilia 5K, akatusalimia hivi. Hapo ndio kitu ya mwisho nakumbuka. Next scene ilikuwa usiku.
Sasa uligain nini usiku?
Usiku. Niko hapo naanza kukaunti pesa, nashangaa, ai, si nilikuwa na 5K leo.
Ukaanza kukumbuka ulikuwa na 5K. We?
Unashangaa hivi unapata su.
Kasogole.
Uko we, kwani kumeenda aje leo?
Hai.
Ndio unakumbuka, kai, bidhi kuna content nilishoot. Unashangaa rada. Rada.
Mnafaa hata after hapa mtafute hata kama ni kanisa. Si hapa naona kuna kanisa hapa.
Hadi ndio naona walai.
Mnafaa mtafute kanisa muende mwambie pastor kuna mtu aliwasalimia na mafuta ya sababu kuna
Pastor itabidi tumtafute juu hadi mimi sikuelewa jana.
hapa kuna mambo ya kiroho. Hapa kuna mambo ya kiroho, si mambo ya kawaida, lakini mimi nawashukuru sana, asante. Sisi hata tulikuwa tunapita hapa, kuna jamaa mmoja wetu na yeye kuna mambo ambayo ako nayo mental health, unaona anakuwa kwa depressed, hata labda mnaweza kuwa mmemuona. Anazurura huku nasikia mara anapatikana amevaa jako ya brown, sijui na trouser ya white. Sijui kama mmemuona. Anaenda akiwa amevaa headphones lakini headphones zimeharibika hivi. Sasa sijui kama mmemuona, kwa unaweza kuwa umeona mtu anazunguka zunguka huku na makunia nini.
Ai, tumemuona.
Kajamaa kakonde hivi.
Kenya kafui.
Eh?
Kafui.
Mtu kama
Kakonde hivi karefu hivi.
Sina karada.
Kanabeba magunia hivi. Umekaona wapi my brother?
Yaani dhaningi ameshoti.
Manze hajakuwa nini, hajakuwa sawa. Hayuko, yani si ati hayuko ako mbaya lakini hajakuwa sawa sana. Ni akili, ni depression sijui.
Depression yake.
My brother, umemuona anaitwa Tycoon.
Sina mradaga. Napitanga hapo hivi.
Akida kazi. Unakajua kajamaa fulani kalikuwa na bag. Yeah. Unaweza kuwa umekaona huku chini ama.
Mimi nakaonanga kure. Kakipita hivi kanatokea hivi kanaenda shua.
Kasogole itabidi tufike huko, si ndio?
Walai si eti.
Tuone venye mambo itakuwa. Sawa sawa.
Walai si eti, si ndio?
My brother, shukran, si ndio? Mimi nimewashukuru sana.
Lakini mmetuelimisha walai.
Poleni sana. Hii mikono naomba muende muombe na mapasta.
Mmetuelimisha.
Mimi najua mtasaidika.
Lazima hii.
Alafu msizoee kusalimia salimia watu na mikono.
Hadi nimeogopa hii.
Kuna mtu mtasalimia mumfuate.
Hadi nimeogopa hii.
Mumfuate mpaka mahali ataenda. Sawa, shukran, si ndio?
Si ndio walai?
Thank you.
Si ndio?
Mbarikiwe. Mzee. Na upunguze kamnyweso. Si ndio? Asante. Twende. We Kasogole.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the